Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma salli ala nurina Muhammad, salli ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، tuko kwenye hauli ya Alhabib Zain bin Ahmad bin Zaini bin Muhammad bin Zaini bin Sumait rahmatullahi alayhim ajmain. Huyu bwana kazaliwa huko kwa Hadhramaut, lakini alikuja Unguja na mapema, hali ya kuwa yeye ni daiyan, ni mlinganiaji, dhakiran, mwenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu sana, mwenye mcha Mungu, walii mkubwa. Alikuwa ni katika watu waliokuwa wema, katika watu waliokuwa wenye karama ambazo wamezitaja watu waliokuwa wema. Inatosha aliyosema Alhabib Umar ibn Habib Ahmad bin Abubakar bin Sumait rahmatullah alayhi katika kasida yake iliyosomwa hapa, ya Rabbana arham jam'ana, ya Rabbana arham jam'ana, ya Rabbana arham jam'ana wa tufina wal muslimin. Akasema bil Mustafa wal anbiya wa rusuli wa ruhul amin thumma al malaikati al kirami wa alu taha tahirin, mpaka kafika kusema wa habibuna zainul ibadi salihina almuttaqin man qabruhu hirsun wa min kulli albala hisnun hasin. Inatosha hizi beti mbili za msifu wa Habib Umar bin Sumait kumsifu bwana. Anasema huyu habibuna wa habibuna zainul ibadi, na habibu wetu huyu zainul ibadi, kipambo cha waja, asalihina waliowema, almuttaqina waliowacha Mungu, man qabruhu, yule ambaye kaburi lake hirsun, ndio hifadhi kubwa kaburi lake hili hapa. Lakini watu wameona kwamba hapa kama ni pahala jaa likafanywa, na mpaka leo watoto wanaendelea kucheza mpira hapo lakini alhamdulillah, Mungu ajaze kheri waliofanya mpango ili jaa hapa mpaka likafunikwa. Ikawa sasa hapatupi mizoga, iko mizoga tena tupwa mipaka ilokufa inakuja hapo inatupwa na kuja harufu mbaya kwenye kaburi la bwana mkubwa kama huyu. Man qabruhu hirzun wa min kulli bala hisnun hasin, na kila balaya na mitihani inapata watu wakija hapa, hapa ndio ngome. Hisnun hasin ni ngome kubwa. Mlango zamani ulikuwa uko wazi, wakiingia watu hapa, hata wale walioonjwa kwa maasi, wezi, walevi, wazinifu, wakija kupiga kambi hapa, kama watoto sasa wakipigishwa kambi maskuli, wao wakipiga kambi mundani kimya mpaka Mwenyezi Mungu anawasuza wanatoka safi. Lakini tena kwa tena kwamba sasa kuna uchafu, kuna wengine wanaweza kutaka kufanya uchafu wao ndani. 2000, mwaka 2000 ukafungwa mlango. Mungu amjaze kheri aliyotufika kufunga mlango, na mpaka leo kabri imekuwa iko munawwar, na Mungu awajaze kheri walioshughulikia kulisafisha na kulitandika kama wao walivyoshughulikia hivi, na Mwenyezi Mungu na wao atawapangia makaburi yao. Bwana huyu alikuwa ni mcha Mungu kama tulivyosema, na wakati mmoja Al-Habib Tahir bin Abdullah bin Sumait anasema bwana huyu alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa ni walii, ni katika waliojificha, hawataki kujulikana na ule walii wao. Lakini kuna wakati mmoja wasimulia kwamba alikuwa yuko shehe, alikaa kwa nyumba yake, akamwambia mkewe, mimi nitapanda mpaka kitanda nitalala, kisha unifunike shuka jeupe, kisha munitoe nje kwa nyumba, mtangazie kama nimekufa. Basi funikwa kwenye kitanda pale alipolala, kitanda katolewa nje, ikafika habari Habib Zaini bin Ahmad bin Sumait amefariki.
Walikuja sijui na zabibu, walikuja sijui na shahiri, walikuja na vyakula, wakajaa tele pale watu kuleta vyakula pale. Mara akasimama wima hafla pale kwenye kile kitanda, oh, wakamwona mtu mbona yuko hai? Akaambia hivyo, nyinyi mnajua kumsaidia mtu baada ya kufa, akiwa hai hamjui kumsaidia. Kwa hivyo ikawa fadhaa kubwa imewapata watu, na ndivyo walivyo watu wema. Watu wema wakikaa katika miji watu hawajui. Mawalii si kama hawapo, wapo mpaka leo, pamoja na zama kuharibika hizi. Tunasema zama zimeharibika, lakini sio zama ziliharibika, ni sisi ndio tunaharibika. Ule mshairi anasema yaquluna zamanu bihi fasad wa hum fasadu wama fasada zaman. Wanasema zama zimeharibika, zimekuwa mbaya sasa. Wa hum fasadu, na fil hali wao ndio mafisadi, wamefanya fisadi katika hii ardhi. Wama fasada zaman, zama hazijaharibika, ziko vile vile. Siku ndio ile ile, Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka Jumapili, miezi ndio ile ile, Muharram huu ndio nao mpaka itakuja tena Dhulhijja, na miaka ndio hiyo inatupitia. Kwa hivyo watu wema huwa hususan na hizi zama hizi huwa ndio wanazidi kujificha zaidi, machafu yanajidhihirisha, waliokuwa hawajui wanajitokeza wao ndio kujionyesha wanajua, wasiokuwa na elimu ndio wao wanafuta masala kwenye mitandao. Kila siku mtu anajibu maswali, anatoa majawabu ambayo yeye mwenyewe anajua hasa mimi sikusoma, alafu mtu anajibu maswali, mimi naona hapo hivi jawabu lake, ala unakuona katika kujibu maswala elimu. Kwa hivyo huyu bwana tunamkusanyikia hapa ni bwana mkubwa na watu wakubwa wakihudhuria kwenye jalsa kama hii. Sisi leo alhamdulillah kwamba bado tunaihuisha, tumshukuru Mwenyezi Mungu na ajalie tukiondoka na sisi iendelezwe hafla kama hii. Hafla hii iko kinyume na hafla nyingine za hauli. Hii husomwa Yasin, pakasomwa na Maulidi ya Barazanji milango 7, sijui huko nyuma kisomo yote. Mkubwa wangu ndo anajua vizuri, yeye katutangulia sisi. Lakini na ajabu pia, mbali na tarehe ni mwezi 10 huyu bwana kaburi lake, lakini afanya leo mwezi 9, sijui imekimbizwa kwa sababu kesho watu wanafunga, na leo pia watu wanafunga taswa. Kwa hivyo katika kuwazungumza tu kama hapo kuna kheri kubwa, kwa sababu Bwana Aisha anatuambia kana rasuluna sallallahu alaihi wa sallama yaamuruna an nunzila an-nasa manazilahum, alikuwa mtume wetu sallallahu alaihi wa sallama anatuamrisha tuwashushe watu katika daraja zao walizokuwa nazo. Mtu alikuwa na haki ya kuzungumzwa na kazi yake na hali yake, basi azungumze. Bwana huyo alikuwa ni bwana mkubwa, akitahamali hali za watu katika mji. Kuna watu miji walishakuwa wana daraja kubwa, basi hutahamali mambo ya watu. Akamwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu alete takhfifu katika miji. Basi miongoni mwao ni bwana mkubwa huyu Alhabib Omar bin Sumaid, kaelezea na nimekuzungumza katika kauli iliyopita. Kwa kuchunga wakati sitorefusha. Na Qur'ani pia inatufundisha wazungumze watu kama hawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu kamwambia Mtume sallam, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadaka wajaaka fi hadhihi alhaqqu wa mau'izatun lilmuttaqin. Na zote habari za mitume hizo tunakusimulia wewe kutokana na habari za mitume, ma nuthabbitu bihi fuadaka, yani ambayo yatathibitisha tutathibitisha sisi katika moyo wako, moyo wako utakuwa na thabati, utakuwa na tumaanina. Na Mtume sallam moyo wake ulikuwa na thabati na ulikuwa na tumaanina, una utulivu. Lakini haya ni mafundisho kufundishwa sisi. Alafu akwambia wajaaka alhaqu fi hadhihi alhaqu, na imekuja wewe kutokana na aya hizi haq wa mau'izatu, na mawaidha, wa dhikra lilmu'minin, na dhikra kumbusho kwa waumini. Na haya ndio sisi ndio tunataka tukiwazungumza kama tupata ukumbusho, tutakuwa ni mawaidha, tutaonyeka kumbe kulikuwa kuna watu wema. Ala, kumbe sisi tukipita tu hapa tunaona tu kama kibanda hicho, kumbe kuna mtu mwema huko ndani. Kuna mtu mwema. Na ukija hapa kuomba dua, anasema dua zake hapo hukubaliwa kwa bwana mkubwa, ukiwa na haja zako. Huyu Al-Habib Tahir alisema ukiwa una haja ya kidunia basi waendee mashaikh, waendee mashaikh. Ukiwa na haja zako za kidunia waendee mashaikh, wao ni wepesi kukidhi haja zako. Na ukiwa na haja ya kiakhira, akasema wajie watu wetu, anakusudia sada alawiyin.
Waendee sada, kuna jambo lako la kiakhera, kuna jambo la kidunia, waendee mashaikh. Kwa hivyo huyu bwana alikuwa ni bwana mkubwa, na Mwenyezi Mungu pia anatuambia ndani ya Qur'ani kutuonesha kwamba kuna haja kuzungumza watu wema. Kamtaja akasema, wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya, wadhkur fil kitabi Ismaila innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bisalati wa zakati wa kana inda rabbihi mardhiya. Anamsifu Mwenyezi Mungu na bwana Ismail kwamba alikuwa na agizo zake, ukweli wake ni kana sadiqal wa'di, ahadi yake ni ya kweli. Kitoa alipoambiwa na babake, mimi nimekuota na kuchinja wewe, akamwambia ifal ma tumaru ya satajiduni na insha Allah min as-sabirin. Kakubali kulazwa chini na kuchinjwa nabii huyo, tena rasula nabii, aliposema Mwenyezi Mungu ndani ya kitabu. Alafu wakana yaamuru ahlahu bisalati, hakuwa tu kwa usili mtume akiamrisha watu wake kuswali majumbani. Je, sisi tunaamrisha watu wetu nyumbani kuswali? Wangapi wamo humu wanaswali, wengine watoto wao hawaswali. Huyu anaswali, huyu anaswali, au huyu anaswali kipindi hiki, kipindi kile anaswali, au yeye bwana anainuka alfajiri, watoto kawacha wamepumzika mstarehe. Tusiwaamshe hao, kwa sababu leo hakuna skuli, leo ndio siku ya kupumzika, Jumamosi na Jumapili. Watoto tunavyowapenda, mfahamu eh? Siku hizi wamekuwa wanakwenda kambi, wanakaa siku na jioni. Sasa Jumamosi Jumapili nao pumzike, tuamshe na nini? Watakapojaliwa kuinuka ataswali kama yapata talipa tu, watoto wadogo bado hao. Basi hivyo hivyo utakwenda kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku ya Kiyama. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia wa kana ya'muru ahlahu bisalati wa zakati. Hii swala ni ibada kubwa. Wa zakati na kutoa zaka. Kuna watu wana pesa kweli kweli hawataki kutoa zaka. Wanamfanyia Mwenyezi Mungu ujanja. Mwenyezi Mungu hafanyi ujanja. Kuna watu wana pesa za kuzidi, inshallah wanatoa zaka. Hawataki kutoa sadaka. Sadaka toa, sadaka ni nuru. Sadaka ni burhani, ndio dalili kwamba una imani unatoa sadaka. Watizame jamaa zako wa karibu wape, kisha watizame jamaa zako wa mbali, kisha angalie jirani zako, kisha mwangalie watu ambao wakuwafaa, watu wema, wasaidie. Lakini tutawapa watu ambao sisi tukiwapa watatusifu, watatutangaza kama sisi watoaji. Tachukuliwa na kamera fulani, mashaallah, mtoaji kweli kweli. Kwa hivyo huyu bwana ni mtu mwema, na sisi Mwenyezi Mungu tukiwataja hapa tunataraji rehema zake, kwa sababu inna dhikri salihina tanzilu rahma, kitaja watu wema yashuka rehema. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe baraka zake bwana huyu pamoja na wazee wake na hao waliokuwa wakihudhuria kwenye jalsa kama hii. Mwenyezi Mungu atuondoshee uchafu uliokuwa ndani ya nchi hii. Kuna uchafu mwingi, kuna uwizi, kuna zinaa, kuna kila aina ya maasi unajua wewe duniani hapo sasa hapa visiwani. Basi sijui sababu gani Mwenyezi Mungu akaturahamu ikawa tuko mpaka sasa hivi tunachikisiwa, hatujazamishwa. Kila aina ya uchafu. Sasa hivi Forodhani pale mchana saa 6 wanawake wa kizungu wanalala uchi kwenye michanga. Sio labda ilikuwa zamani mashamba, sasa imekuja mjini. Kinyamaza kimya, itakuja barua, itakuja balaa. Alimchagui mtu mwema na muovu atakwenda. Tasema tu, lazima tuseme tu, wakati wa kusema sehemu kama hizi. Wale kwa kwenye vyombo vyao watasema kwenye vyombo, sisi vyombo vyetu ndio hiyo. Mfahamu eh? Mtume sana akasema, la ta'muruna bil ma'rufi wa la tanhauna 'anil munkari au la yusallitanna Allahu shirarakum thumma yad'u khiyarukum fala yastajabu lahum. Wallahi mtaamrishana mema, na wallahi mtakatazana maovu, au Mwenyezi Mungu atakusalitisheni, atamleta mtu mwovu au kiongozi wenu anaongoza nyinyi. Kila mnalotaka haliwi, kila kitu juu kwa juu, bidhaa juu kwa juu, kila mmoja haiwezi kuinunua bidhaa tele, marikiti, matunda, kila kitu huwezi kununua. Thumma yadu khiyarukum, kisha wataomba dua wale mnaona hawa ndio mangwengwe wanachuoni, sio hawa ndio masharifu, sio hawa ndio mawali, fala yustajabu lahum. Mwenyezi Mungu hatuajibu kabisa, hawajibiwa. Kwa sababu gani? Ukinyamaza kimya, usiamrishe mema, usikataze maovu. Na Mwenyezi Mungu atusifu na Qur'ani, kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billahi. Ikiwa tunamwamini Mwenyezi Mungu, basi haya tangulia lazima tuyafanye, na halina mtu ili katika kuamrisha mema, kataza maovu. Yoyote akiliona jema mwenzake alifanya, amwamrisha afanye. Yoyote akiliona ovu mwenzake alifanya, amkataze usilifanye.
Mwenyezi Mungu atuwafikie, atupe kila kheri, atuepushe kila shari, atupe husnul khatima, atupe tazangu wana hawa, na sisi Mwenyezi Mungu atuhifadhi na watoto wetu na waliokuwa majumbani mwetu na waliokuwa wazee wetu wametangulia, Mwenyezi Mungu arhamu, na mashehe zetu na mahaba wote, na kila mwenye haja zake Mwenyezi Mungu akidhi haja zake, kila mwenye deni Mwenyezi Mungu amkidhie deni lake, kila aliyokuwa gonjwa na mitihani Mwenyezi Mungu amwafu na mtihani kwake, kila aliyokuwa na haja yake ya kidunia na kiakhera, ila sisi tukitoka hapa Mwenyezi Mungu kamkidhia haja yake, sisi na hao wanaosikiliza kwenye mitandao. Na mwisho sijakasahau, tulikuwa tuna mwenzetu wa Salim Hussein, shughuli kama hizi ilikuwa na yeye yumo katika uandazi. Leo Mwenyezi Mungu amemkhitari, na kesho inshallah taala atasaliwa wakati wa dhuhuri sala yake ya jeneza msikiti Jibrili inshallah taala. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin salawatullahi wasalamuhu alayhi wa alayhim ajmain, amma ba'du. Natoa historia fupi ya namna zilivyokuwa zikiendeshwa hauli za bin Sumait hawa mpaka Said Zeni na Said Ahmad na Said Umar na ya Sheikh Abdallah Bakathir na Sheikh Abubakar Bakathir. Ya Sheikh Abdallah Bakathir na Sheikh Abubakar Bakathir na bin Sumait zilikuwa zikisimamiwa na baba zetu Said Ali bin Umar Kullatain, Said Shibli bin Umar Kullatain, na zilikuwa zikiendeshwa kwa ghila za mashamba yao. Alhabib Omar alikuwa na shamba kidogo chekundu eka 18 katika Makarani, wakisimamia kuendesha kuangusha nazi zake na mambo yake yote ya bin Sumait ni baba yetu, lakini baadaye tukakamata sisi, mimi na mdogo wangu Said Habib, tumeendesha zaidi ya miaka 15 chini ya uongozi wa baba yetu, halafu na mashamba yetu Welezo na Chumbuni, halafu na shamba ya Maalim ya babake Maalim Bakathir na babu yake Amani Stadium pale. Amani Stadium, kile kiwanja cha Amani chote kimo katika wakfu wa Sheikh Abdallah Bakathir chote. Alafu tunakwenda zetu mpaka kituo cha daladala sasa hivi kwa nani huyu yule kwa si kisasi nani huyu Said wa Shoto, mpaka kwa nyumba Said wa Shoto imekaribia shamba ya Sheikh Abdallah Bakathir ina eka 28. Kwa Sheikh Said Omar bin Sumait tukiangusha kwa siku tatu kwa kwezi 6. Wakija wakezi 10 tunaangusha kwa siku moja, wakija wakezi 6 au 5 tunaangusha kwa siku tatu. Hauli zake zikifanywa na pesa zinatoka pale, na hauli hizi tatu za bin Sumait mpaka ya Said Zeni zikaongozwa kwa ghila hiyo na mapato yalipatikana pale, miembe ikikodishwa, mikarafuu ikikodishwa, lakini nazi tukisimamia sisi kuangusha. Na kwa Bakathiri tunaangusha nazi mpaka siku 8 au 10, kwa sababu nini, eka 28 na imetawanyika kabisa, na iko inakaribia kwenye msikiti wa Baladu kule, eka 28 kubwa sana. Na upande huu imekwenda sana, tukienda pale siku 8 tunaangusha nazi, alafu tunakwenda Welezo siku 10, tunakwenda Chumbuni siku 10, kwa sababu ni eka 45 45. Sasa zimefanywa kwa pesa hizo mpaka zilipokuwa zimejengwa shamba hizi zimejengwa zote, zikawa hapana nyumba, hapana kitu kinachoweza kwa kutoa ghila ya kuweza kufanya haulizi, ikawa kabaki babangu katika miaka ya 70 na 80. Ami yangu Said Shibli yeye kishaondoka toka 89 amehama kwenda 79 89 69 69 69. Mimi nimeoa 68, kaniogosha yeye mwenyewe Na aliompa mkono wa ndoa ni Sheikh Salmani Al-Alawi, aliokuwa kadhi wetu Sheikh Muhammad Hindwan ndio alikuwa ana buku, yeye ndio hati zake na sahihi yake, lakini alionkamata mkono kuniozesha Sheikh Salmani Al-Alawi. Na Sheikh Shibli hapa anampa idhini Sheikh Salmani kwamba tuozeshe mtoto wetu. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa jambo hilo. Bahati hiyo sidhani kwa baadhi yetu tumepata. Kwa hivyo hauli hizi za Sheikh Abdallah Bakathiri zilikuwa zikitoka Ghila Amani,
Ghalla ghalla.
Ghalla zamani Amani pale na mambo mengine yote, na vitu vya Sheikh Abdallah tulikuwa navyo sisi Hamamni. Ilipovunjwa ile madrasa yake ndogo ikajengwa ile iliyovunjwa kujengwa hii ya sasa hivi, vitu makabati, marufaa na bao lile refu tulikuwa nalo msikiti wa babu toka tukawa tunasomeshwa sisi mpaka na sasa hivi na tukawa tunasomesha sisi. Lakini baba yetu Said Shibli katika 88 89 ndio mwaka alikufa, 88 87 baada ya kufa babangu akaniambia, Bin Ali, wewe ndio ulikuwa Unguja hapo, nakwambia vitu vyote vya Bakathiri, Maalim Bakathiri tulimkamatia alikuwa mdogo, sasa hivi virejeshe. Wenzangu wote hawajua. Nikakamatana mimi na wanafunzi wetu tukavirejesha makabati, vitabu, bao lile na kiti kilichokuwa kiti cha mianzi na marufaa. Vitu hivyo baada ya kushafika havikufika hata miezi michache, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hauli tukawa tunaifanya sisi watoto wa Kulateni mpaka hivi karibuni. Za Bakathiri tulimwachilia mwenyewe pamoja na vitu vyake vyote, na ile shamba ilikawa tena ndio ishanyakuliwa, lakini palibakia ng'ombe na mbuzi, wakawa wanafugwa mwisho wa njia. Wapi huku Bumbwini, palikuwa na bwana mmoja anasoma kwa Sheikh Salman Al-Alawi, Maalim Taha. Yule baba yetu akawa amewapeleka kwake, na wakawa tunakwenda nao vizuri, kinachotakiwa kuuzwa ili kuendesha mambo vinauzwa vinatakiwa. Lakini baada ya kufa Sheikh Taha, watoto wake waliangamiza vitu vyote. Mimi nilikuwa na ng'ombe wengi, mbuzi wengi, na ng'ombe wa Maalim Bakathiri pamoja na mbuzi wake na mbuzi wa mdogo wangu na mbuzi wa wadogo zangu mimi na Said Habibi na Said Mudhir, wote aliwaangamiza. Nikamwambia Maalim Bakathiri, yule bwana ng'ombe ameshawaangamiza. Kwa hivyo wewe sasa hivi utawala wa Salmini unaweza kumwambia Sheikh Salmani huyu amtie ndani avurugwe ili tupate hii kiti yetu. Akatiwa ndani wiki moja Mahonda, akadundwa sana, lakini alipokuwa chuma cha Suez Canal hakukubali kusema chochote. Kawapeleka wapi, kaangamiza wapi? Maanake ng'ombe anapata 100, si wetu sisi tu, ng'ombe anapata 100, mbuzi wanapata 200, hatujui amekwenda wapi. Kwa hivyo kuanzia siku hizo Maalim Kathiri akawa anaendesha hauli zake, na sisi mpaka dakika ya mwisho tunafanya hauli za Mabin Sumait. Na Alhabibu Omar alikuwa akifanya hauli ya babake kwa bokoboko. Baada ya mapinduzi tu au kabla kidogo, ni watu wenye kuona mbele. Akasema, akawaambia wanafunzi wake kwamba hauli kuanzia mwakani tufanye kwa biskuti. Biskuti si pakti, chai na biskuti, biskuti moja moja inawekwa kwenye kisahani na chai. Ikawa imeendelea hivyo, hivi karibuni ndio ikaanza chai na biskuti pakti, chai na biskuti pakti. Kwa hivyo tunasema sisi watumwa wa Bin Sumait, madam baba zetu walimtumikia mpaka dakika mwisho, sisi watumwa wa Bin Sumait tutazisimamia hauli hizi kwa chai na biskuti. Anakuja na nadhifa yake yoyote anataka kufanya ataongezea, lakini chai tutaisimamia sisi kwa Kwa hali na nguvu zetu sisi wenyewe mpaka tumalizike, na hatutomalizika ila watarithi wakirithi tena mpaka dakika mwisho kuiendesha hii hauli kwa biskuti na nini. Na hata hauli za babangu, mimi hauli ya babangu ya mwanzo nimefanya biskuti na chai tu, lakini baadhi ya ndugu zangu wakaona labda nataka kufanya fahari na nataka kujifanya mie mwamba na pesa, nifanye hauli ninavyotaka mimi mwenyewe. Bwana babangu kasomesha wengi na wengi wakitaka kutabaruku na hauli yake, na katika kufa kwake khidma aliyosomewa nyingi, kasomewa khidma misikiti ya mjini yote. Empire tumekwenda zaidi ya mara tatu kwenda kusoma khidma ya baba yetu. Msikiti Ruta tumekwenda zaidi ya mara tatu, watu mbalimbali, kabila mbalimbali, mpaka watu wakasema kwani nani huyu mfalme au nani? Nikamwambia mtajibiwa na Mungu, lakini mimi nimeambiwa nikuambieni habari ya khidma. Anayekuja na aje, asiyekuja asiniulize huyu mtu ni nani. Anafanyiwa na wanaojua fadhila za mabwana hao. Zaidi ya khidma 40 katika baba yetu katika mwezi ule ule alokufa wa mfungo 9, zaidi ya khidma ya 40 ilikuwa mfululizo, ilikuwa mfululizo. Na haul 40 yake mimi sikualika watu wengi, lakini akaja mtu akaniambia, shekhe, watu wanaivizia hiyo 40 babako, mnafahamu, na usifanye kwa kadi, ifanye open na ifanye pishi kadhaa. Nifanya pishi 200, pishi 200 na kula watu, kila pishi watu 10, tazama 200 mara 10. Na wakatokea watu wao wenyewe wamesema ninaleta juice, mimi naleta hiki, mimi naleta hiki, mimi nimefanya chakula tu na maji basi. Kwa hivyo hizi shughuli zina watu wa kuzitumikia. Sisi ni watumwa wao, tulikuwa tukiwatumikia, sisi ni watumwa. Nimemwona babangu na ami yangu wanatumika wao wenyewe. Kwa hivyo mimi hapana mtu atonidhalilisha kwa kuniambia kwa nini utumike. Na mimi nilikuwa ninasimamia mpaka alipokufa babangu Said Muhammad Alawi mrefu, akaniambia sasa ukae kitako. Nikamwambia bado sikae kitako mpaka nione kule kwa huku jikoni yuko mtu atakamata. Akanitolea ukali mpaka anataka kunipiga. Nikamwambia ukinipiga unanionea. Lakini kwa kwenda kukaa mbele sendi nitatumikia hauli za wazee wangu mpaka dakika mwisho. Kwa hivyo hizi hauli tutafanya kwa biskuti na chai kama tulivyokuta zamani. Tutafanya kwa biskuti na chai na tutazikamata sisi wenyewe. Anayetaka tabaruku tutazipokea. Na shughuli zetu zote tunazochukua tunaziendesha sisi wenyewe. Ataleta tabaruku tunapokea, si kwamba hatutakataa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum. Al-Fatiha.